Karibu tena katika channel hii. Karibu tena popote ulipo. Leo ni wakati mwingine mzuri ambao nimepata nafasi tena ili niweze kunena na wewe. Popote ulipo, kila unaponitazama, kila ulipotembelea channel hii, nikushukuru kwanza kwa sababu ya wewe pia kupata nafasi hiyo ya kuweza kutembelea katika channel hii. Leo nikiwa nimekuja mbele yako, nataka niseme na wewe kuhusu habari ya haki za wana wa Mungu. Haki za wana wa Mungu ni nini? Kama vile nilivyokuwa nimesema pale mwanzo ya kwamba haki za wana wa Mungu ni kile kitu ambacho kwanza hakimkwazi mwenzako, na maana ya pili ya haki za wana wa Mungu ni kile kitu ambacho ni halali kwako kukimiliki ama kukirithi. Sasa ninapokuja mbele yako nataka ninene kuhusu haki za wana wa Mungu. Na leo haki nitakayoiongelea ni hii: haki ya kupokea mamlaka juu ya nguvu za giza. Haki ya kupokea mamlaka juu ya nguvu za giza ndiyo haki ambayo nimetaka kuiongelea kwa siku hii ya leo. Haki ya kupokea mamlaka juu ya nguvu za giza ni haki gani? Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa hapa duniani alisema maneno mengi juu ya habari ya nguvu za giza. Tunapomwangalia Yesu alipokuwa hapa duniani, ile kazi aliyokuwa akiifanya, miongoni mwa zile kazi alizokuwa akizifanya, moja ya hizo kazi ni kukemea nguvu za giza ama kupambana na nguvu za giza. Sasa alipokuwa anapambana na nguvu za giza, hapo ndipo pia alikuja akawapa wanadamu haki hii ambayo ilikuwa ni haki yao kuirithi. Sasa alipokuja hapa duniani alitupa mamlaka juu ya nguvu za giza. Ni mamlaka gani haya aliyotupa? Pengine tuangalie katika maandiko kidogo, tuone hii haki ni haki gani na tunaweza tukairithi vipi ama tunaweza tukaimiliki kivipi. Tunaposoma kitabu cha Luka 10 kubwa mstari mdogo wa 17. Hiki kitabu kinaongelea kuhusu habari ya wale wanafunzi wa Yesu wale 70 aliyewatuma wawili wawili. Wakati walipokwenda kule mijini na vijijini, wakafanya kazi ya Mungu, wakafanya kazi ambayo Yesu alikuwa amewaamrisha waende wafanye. Walirudi na shangwe wakisema, Yesu, hata kwa jina lako mapepo yanatutii. Hapo ndipo Yesu sasa alipoanza kusema nao, akiwatahadharisha kuhusu habari ya kujisifu kwa ajili ya kufukuza mapepo. Ni kweli walikuwa wana uwezo mkubwa juu ya nguvu za giza, ndiposa walikuwa wanasema, Yesu, hata kwa jina lako mapepo yanatutii, kwa sababu waliona ni kitu cha ajabu sana kimetendeka maishani mwao. Sasa Yesu alipokuja akawapa tahadhari. Alipomaliza kuwapa tahadhari akawaambia hivi. Kitabu ni Luka 10 kubwa mstari mdogo wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Akasema, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Hiyo ni haki yetu. Kukanyaga nyoka na nge ni haki ya mwanadamu ambaye amempokea Kristo, ambaye ameokoka, ambaye amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Hiyo ni haki yake. Na unaambiwa hakuna chochote kitakachoweza kukudhuru ikiwa wewe kweli utakuwa umeokoka na umepokea hiyo ahadi, kwa sababu ahadi ya Mungu ndiyo haki za wana wa Mungu, na ahadi hii ni kweli. Na Yesu kweli aliwapa wanafunzi wake mamlaka haya. Wakati huo alipowapa mamlaka hayo, alikuwa bado hajapaa mbinguni, wala alikuwa bado hajasulubiwa na kufufuka. Sasa huyu Yesu tena baada ya kufa na kufufuka, alikuja akakutana na wanafunzi wake sehemu fulani. Alipokutana na wanafunzi wake sehemu fulani, tena kuna neno alilisema. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Mathayo 28 kubwa mstari mdogo kuanzia mstari wa 16. Mathayo 28 kubwa kuanzia mstari mdogo wa 16 inasema hivi. Mathayo 28 kubwa kuanzia mstari mdogo wa 16 inasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu.
Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hayo ndiyo maneno ambayo Yesu aliyasema baada ya kufufuka. Anasema ya kwamba nimepewa mamlaka yote juu mbinguni na hapa duniani. Baada ya hapo sasa akawapa wanafunzi wake amri, akawaambia sasa, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, huku mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na huku mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, na mimi Yesu nitakuwa nanyi siku zote hata mwisho wa dahari. Sasa haya mamlaka ambayo alitupa, hayo mamlaka yanadumu na sisi siku zote hata mwisho wa dahari, kama yeye mwenyewe alivyo pamoja nasi siku zote hata mwisho wa dahari. Hiyo ilikuwa ni maneno ambayo aliyasema baada ya kufufuka. Tuone tena ni neno gani ambalo tena alilisema baada ya kuwa amefufuka. Alisema katika kitabu cha Marko 16:15. Kitabu cha Marko 16:15, Yesu anasema hivi, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameongea sana kuhusu habari ya mamlaka juu ya nguvu za giza. Marko 16:15 inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu, akaketi mkono wa kiume wa Mungu. Nao wale waliotoka nao wakatoka wakihubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Hivyo ndivyo Yesu alivyosema. Hiyo ilikuwa ni baada ya kufufuka, baadhi ya maneno yake ya mwisho alipokuwa hapa duniani, alipokuwa pamoja na wanafunzi wake. Kwanza aliwapa jukumu la kuenenda ulimwengu mzima kuihubiri Injili, na baada ya hapo kuwafanya wanafunzi wake, kuwafanya wale wanadamu kuwa wanafunzi, ama kuwafanya ulimwengu kuwa wanafunzi wake. Na baada ya hapo akawapa pia na mamlaka yaliyoandamana na kazi hii ya kuhubiri Injili. Akasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, kuwawekea wagonjwa mikono nao watapata afueni. Akasema maneno mengi sana. Unaambiwa baada ya hapo akachukuliwa juu mbinguni. Na alipokwisha kuchukuliwa mbinguni, wanafunzi wake walienda sasa wakifanya hiyo kazi ambayo alikuwa amewaamuru. Na walipokuwa wanafanya hiyo kazi ambayo alikuwa amewaamuru, unaambiwa ishara hizo zote zilifuatana nao. Ishara hizo zote zilifuatana nao, ama ziliandamana nao, ishara hizo zote ambazo aliwaambia. Na hiyo inaitwa kupokea mamlaka juu ya nguvu za giza. Tunaposoma kitabu cha Isaya 54:17, kitabu cha Isaya 54:17, Mungu naye pia ana neno la kusema juu ya mwanadamu, kwa sababu Mungu ndiye atoaye ulinzi juu ya maisha ya wanadamu, na Mungu ndiye anawapa wanadamu mamlaka ya kumiliki, mamlaka ya kushinda vile vyote vilivyo kinyume na uwezo na maisha yake. Kitabu cha Isaya 54:17 kinasema hivi: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Unaambiwa hakuna silaha yoyote iliyoinuka kinyume chako itakayofanikiwa, na hakuna neno lolote litakalonenwa kinyume chako litakalofanikiwa. Unaambiwa huo ndio urithi wa wana wa Mungu. Na hivyo ndivyo kinywa cha Bwana kimenena, ya kwamba hakuna silaha yoyote iliyo kinyume chako itakayofanikiwa. Sasa unaposikia kuhusu habari ya Kuwa na mamlaka juu ya nguvu za giza. Hiyo ahadi ni kweli na hiyo ahadi ni haki yako kuipokea. Na ikiwa kweli umenifuatilia vizuri katika somo hili, utajua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo unafaa uyafanye. Kuna ahadi nyingi ambazo unafaa uzipokee. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amevisema maishani mwako ambavyo unafaa uvipokee, ikiwemo na uwezo juu ya mamlaka juu ya nguvu za giza. Sasa hii kitu sio ya watu wengine tu na wengine hapana. Hii kitu ni ya watu wale wote ambao wamekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wewe pia utakapokuwa umechukua hiyo nafasi ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe pia utaingia katika kundi hili, na hii mamlaka hii itakuwa ni hakika katika maisha yako. Popote uliponisikiliza, hiyo ni ahadi ya kupokea mamlaka juu ya nguvu za giza ama kushinda nguvu za giza, kama vile Yesu Kristo alivyoanza kuweka huo msingi, na alipomaliza kuweka huo msingi, na Mungu mwenyewe akathibitisha kupitia neno lake takatifu. Sasa popote ulipoisikia hiyo haki, ipokee, kwa sababu hiyo ni haki yako na ni halali yako kumiliki. Na hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Na wewe pia, kwa sababu unapendwa na Mungu, ni haki yako kupokea mamlaka juu ya nguvu za giza. Na utakapopokea hayo mamlaka, kwanza yatakufanya wewe mwenyewe uwe mzima, na itakufanya pia kupitia wewe wengine pia waendelee kupata uzima. Na hivyo ndivyo Mungu alivyotaka wanadamu waishi. Popote uliponisikiliza, pokea hiyo kama mgao wako. Nikipata nafasi tena nitarudi na haki nyingine. Kwa leo nimetaka niongelee hiyo haki moja. Sasa popote uliponisikiliza, uwe na wakati mwema, uwe na siku njema. Asante kwa shughuli zako unazoendelea nazo. Popote ulipo, kila unapopitia channel hii, endelea kusubscribe na kutafuta mahubiri mengine ama mafundisho mengine ambayo nimeyafundisha zile siku zilizopita huko nyuma. Kuna mafundisho mengi nimeyaweka huko, na popote ulipo utakapoyapitia, najua yatakujenga katika njia moja ama njia nyingine. Ni hayo machache tu ambayo nimekuja nayo kwa siku ya leo. Popote ulipo unaposikia, Mungu akubariki. Amen.